Mwanasheria Mkuu Justin Muturi ameitaka idara ya upelelezi wa jinai kuwachukulia hatua wazalishaji wa kibinafsi wa umeme ambao hawajatangaza majina ya wanaofaidika. Akizungumza katika kikao cha kamati ya bunge kuhusu kawi, Muturi amesema wafanyabiashara hao wanavunja sheria na kuwa hawatahusishwa kwenye uamuzi huo ambao umefanya gharama ya umeme kuwa juu.
We need to know what would be the consequences of terminating. And I think in the last parliament, I think this committee or another committee again pushed that matter. And there wasn't much progress made. And I must commend you and commend this committee, the chairman, because at least now you have progressed it beyond where it has always gone. So that let us know, let people produce those power purchase agreements. Let us look at them. Let us interrogate what are these consequences, because what we've had over the past is a blanket statement that it will be too costly for the government.